Ya uchaguzi, na ndiyo maana ninawaomba kura wote. Wa Chadema ninawaomba kura, wa CCM ninawaomba kura, wa CUF ninawaomba kura, NCCR nawaomba kura, na bahati nzuri wa UDP wao wanasema wananisapoti kwa 100%, na TLP ya Mrema nao wameshasema wananisapoti kwa 100%. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Barabara hii itakapokamilika watapita watu wa vyama vyote. Tukijenga vituo vya afya ni vya Watanzania wote. Tunaomba tena miaka 5, tunawaomba tena miaka 5 tukaendelee kuwa watumishi wenu katika maendeleo ya nchi hii. Msidanganywe ndugu zangu, watakuja watu wenye maneno mengi, lakini kama wanatusikiliza na wanatuona leo, wameiona Kasulu ilivyosurulika. Mumewaonyesha kwamba mwaka huu, hey, mwaka huu zaidi. Hebu vijana mpige muruzi, wakina baba hebu nguruma, wakina mama hebu piga vigeregere. Wataweza hawa watu? Mwaka huu wataisoma namba. Na ninawaomba ndugu zangu wa Kasulu, tushikamane kama taifa moja, tushikamane kama Watanzania, tulinde amani na usalama wa taifa letu. Ninyi watu wa Kasulu ni mashahidi kwa nchi zingine jirani zinavyopata shida, ni kwa sababu hazikulinda usalama na utulivu wa nchi yao. Ninawaomba tuendelee kushikamana na kuwa wamoja, tusibaguane kwa ajili ya vyama, tusibaguane kwa ajili ya makabila, wala tusibaguane kwa ajili ya dini. Sisi tumtangulize Mungu katika kazi zetu. Mungu aliyetusaidia wakati wa korona atatusaidia wakati wa kampeni na atatusaidia tupate ushindi wa kishindo. Mimi ninajua kwa mapokezi haya nimeshashinda. Nasema uongo ndugu zangu? Kinachotafutwa ni percentage ya kura. Nimeshashinda. Wangapi wamesema nimeshashinda hapa? Hebu wanyoshe mkono. Hebu tunyoshe hivi mikono Kasulu, kushoto kulia, kushoto kulia. Ushindi oi! Kasulu oi! Umoja oi! Tanzania oi! Barabara oi! Kigoma oi! Kasulu oi! Wangapi wataniletea Profesa Ndalichako ndugu zangu? Mniletee huyu mama, ni mchapakazi, nilimuona katika swala la elimu, na huyu ndiye amenisaidia katika kutoa elimu bure kwa Watanzania wote. Naomba mumpe kura nyingi sana, kura nyingi sana. Naomba mniletee wabunge wengine wa viti maalum ambao wako hapa, watakapokuwa wanazunguka kutuombea kura, muwasikilize, kwa sababu hawa nao watanisikiliza vizuri. Naomba mniletee mbunge wa Kasulu vijijini, huyu hapa, kijana safi, mniletee. Ninaomba mniletee madiwani wote wa Kasulu, ndugu zangu. Munizanira abatama na bagore bwe, au nimekosea? Naogopa nisije nikakosea. Munizanire mlihano, si ndio? Basi nitashukuru sana msije mkachanganya mkasema rais wa Chama gani? Diwani naye mkaweka wa chama kingine. Ule ni mchanganyiko mbaya, ni kama uchanganye nyama uchanganye na pombe humo humo kwenye nyama, mambo hayaendi. Muniletee hawa ili tuweke mabadiliko ya kweli, na mimi naahidi ndugu zangu wa Kasulu, sitawaangusha. Ndimo ndavuga kabisa ndahira manimvirise, nasema sitawaangusha, nasema sitawaangusha, nasema Kasulu sitawaangusha, nasema Kigoma sitawaangusha. Ndiyo maana nasema yote ambayo nimeyasema hapa na yaliyosema kwenye ilani ya uchaguzi, ikiwepo na kuendelea kutoa elimu bure, kujenga vituo vya afya na hospitali, kuleta madawa, kuleta umeme, kuleta maji na mengine yote, nasema ndahira tutayafanya kweli kweli. Naomba mtuamini na Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Rais mwenyewe ulishuhudia watu walivyokuwa barabarani kuanzia njia panda ya Mwandiga mpaka unaingia Ikulu ndogo. Watu wa Kigoma wanataka maendeleo, na wewe unatuletea maendeleo, ndio maana wanakupenda. Mheshimiwa Rais, jambo moja tu kwamba mradi huu ni kweli umechelewa, lakini toka umeingia madarakani, wizara yako, Wizara ya Maji, waziri na watendaji wa wizara wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tuna rescue huu mradi. Na napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wa wizara hii kwamba